Makamu wa Rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, kauli yake bado ina utata mkubwa sana. Ina utata wa kimantiki, una utata wa tafsiri ya kuaminika. Dr. Emmanuel John Nchimbi anasema kuhusu katiba mpya kwamba Mheshimiwa Rais Samia anataka katiba mpya na CCM pia inataka katiba mpya, serikali pia inataka katiba mpya, na ndiyo maana hata kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025 CCM waliiweka kwenye ilani takwa la katiba mpya. Alafu mwisho makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi anamalizia kwa kusema pambaneni mpate katiba mpya. Anamalizia kwa kusema komaeni hapo. Sisi Ngome Vijana ACT Wazalendo tunasema kauli hii ya makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi ni kauli yenye utata inayohitaji kuhojiwa na sio kupigiwa makofi. Kimfalsafa, hii ni kauli inayokinzana na kanuni ya kimantiki ya rules of logic au law of non-contradictions inayosema X haiwezi kuwa X na isiwe X kwa wakati mmoja. Yani X cannot be X and be X simultaneously au at the same time. Unaposema rais anataka katiba mpya, serikali inataka katiba mpya, CCM inataka katiba mpya, alafu kwa wakati huo huo unatuambia tupambane. Maana yake nini? Maana yake tupambane na nani? Tupambane na nani kama serikali inataka katiba mpya? Tupambane na nani kama CCM inataka katiba mpya? Tupambane na nani kama Mheshimiwa Rais anataka katiba mpya? Tupambane na nani kama Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yao waliweka kwamba watahuisha mchakato wa katiba mpya? Tupambane na nani ikiwa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa mgombea mwenza alizunguka nchi nzima yeye na mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaambia wananchi kwamba wakishinda uchaguzi, baada ya uchaguzi watahuisha mchakato wa katiba. Leo hii Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye alikuwa ni mgombea mwenza kwenye uchaguzi, ambaye sasa ni makamu wa rais, ambaye anafanya kazi kutoka ofisi ya rais, ambaye sasa ni mjumbe wa kamati kuu, ambaye sasa ni mjumbe wa baraza la mawaziri na kiongozi wa pili wa kisiasa nchini, wa kiserikali, anatuambia tupambane. Tafsiri yake sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tukitafsiri kauli ya makamu wa rais kwa kuifanyia syllogism, yani kuangalia propositions kuja kuna inference na conclusions, ni kwamba makamu wa rais na serikali yake, makamu wa rais na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais na chama chake cha Mapinduzi, kauli hile inaashiria hawana dhamira ya dhati ya kuhuisha mchakato wa katiba. Ndiyo neno ambalo ninaweza nikalizungumza na ndiyo kauli ambayo Ngome ya Vijana tunaamini tafsiri yake ni hiyo, kwa sababu makamu wa rais ni kiongozi anayetoka ofisi ya rais, na kwa mujibu wa katiba ibara ya 47 ibara ndogo ya kwanza inasema kutakuwa na makamu wa rais ambaye ndiye msaidizi mkuu wa rais kuhusu mambo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atamsaidia rais katika kufuatilia utekelezaji wa mambo ya muungano.
B, atafanya kazi zote atakazoagizwa na rais. C, atafanya kazi zote za rais kama rais hayuko kazini au yuko nje ya nchi. Lakini makamu wa rais ni mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya CCM. Makamu wa rais ni mjumbe wa baraza la mawaziri na kiongozi wa pili wa kiserikali. Katika dhana ya collective responsibility, dhana ya uwajibikaji wa pamoja, makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi hatuwezi kumtenganisha na serikali, hatuwezi kumtenganisha na CCM, hatuwezi kumtenganisha na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kumtenganisha kwa namna yoyote ile. Kama kauli yake inawaambia wananchi wapambane, ni sawa na ofisi ya rais yenye nyenzo zote, yenye wajibu wote, yenye rasilimali, yenye mamlaka na madaraka kutoka nje kuwaambia wananchi wapambane wapate katiba mpya. Ndio maana yake. Yaani sisi Ngome ya Vijana hatuwezi kumtenganisha Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, na serikali.